Swala jingine muulizaji anasema, je, kuna hadithi au aya inayosema kuoa mwanamke mkubwa kiumri kumzidi mume ni sunna? Jawabu ni kwamba hakuna hadithi hiyo, lakini inajulikana kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Bibi Khadija bint Khuwailid radhiyallahu anha, hali ya kuwa Bibi Khadija ni mkubwa kuliko Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hiyo haimaanishi kwamba hiyo ni sunna, kwa sababu ni katika vitendo vya kimaumbile. Kwa maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema kwamba watu waoe wanawake waliokuwa wamewazidi kiumri, lakini hilo ni jambo ambalo amejaliwa na Mwenyezi Mungu, kwa vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa wakati ule amemtumikia katika biashara yake Bibi Khadija, na Bibi Khadija akapendezewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na tabia yake na uaminifu wake, na kwa hivyo yeye akampelekea mtu kumposa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kumuomba amuoe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ukarimu wake na vile vile kumjua Bibi Khadija kwamba ni mwenye kuheshimika na ni mtu mwenye akili na mtu mwenye busara na yani aliyekuwa katika uaminifu wa hali ya juu, basi akazipenda vile vile tabia zake na uaminifu wake na busara zake, na kwa hivyo akamuoa Bibi Khadija hali ya kuwa yeye ni mdogo kiumri kuliko Bibi Khadija radhiyallahu anha. Lakini vile vile hapana ulazima wa kwamba lazima watu wawe umri mmoja, bali hata mume vile vile anaweza kuwa mkubwa kuliko mke aliyekuwa kamuoa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakeze Bibi Aisha alikuwa mdogo sana kiumri, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa. Vile vile Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alimuoa binti wa Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhah, hali ya kuwa ni mdogo sana kiumri kulinganisha na umri wake yeye Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Kwa hivyo umri hauna neno pakiwa pana maridhiano baina ya mume na mke, wala sio sunna kwamba lazima mke awe mdogo, wala sio sunna kwamba mke awe mdogo au mke awe mkubwa. Inategemea makubaliano na maridhiano baina ya wanaoingia katika ndoa. Wallahu a'lam.